Halo, karibu katika chaneli yetu pendwa Vitabu na Uchambuzi, na ni wakati mzuri tena ambao tumeupata. Tutakuwa tukitafakari na kuchambua kitabu bora sana, Ishinde Tabia ya Kughairisha Mambo. Ishinde Tabia ya Kughairisha Mambo ndicho kitabu ambacho tutakuwa tunakichambua na kimeandikwa na mwandishi wetu bora sana, Brother Joel Nanauka. Na katika kitabu hiki kuna mambo mengi ya msingi ambayo tutajifunza, lakini kabla sijachambua na kuanza kukuambia yale machache yaliyomo kwenye hiki kitabu ambayo mimi binafsi baada ya kukisoma kitabu hiki nikajifunza, basi nikualike na kukukaribisha kwanza kabisa uweze kuanza kuendelea kufuatilia yale ambayo tunaendelea kuweka hapa, kwa sababu katika hii chaneli yetu tunachambua vitabu mbalimbali ambavyo tunaendelea kuvisoma. Lakini vile vile na wewe kama utakuwa na kitabu ambacho unatamani tukichambue kwenye hii channel, basi tutafurahi kama utatushirikisha. Kitabu hiki ni kitabu ambacho kinapatikana katika maduka mbalimbali ya vitabu, na unaweza ukawasiliana na timu ya mauzo ya Brother Joel Nanauka ukaweza kujipatia nakala ya kitabu chako. Nimesema kitabu ni Ishinde Tabia ya Kughairisha Mambo, na kwa sababu shauku yetu ni kutaka walao kujenga utamaduni wa watu ambao tunapenda au tunapenda maarifa, tunapenda kusoma vitabu, tunapenda kuyatafuta maarifa, basi ninakusihi sana baada ya kusoma kitabu hiki usiishie au kukitazama hii video usiishie kutazama, basi tafuta hiki kitabu, nunua nakala yako kwa bei ambayo ni ya Kitanzania kabisa. Utapata nakala yako na utajifunza mambo kwa kina ambayo yameandikwa katika kitabu hiki, kwa sababu kitabu kinapatikana kwa namna ya soft copy, lakini vile vile kwa hard copy. Kwa wewe tu utaamua kwa namna rahisi ya wewe kukipata kitabu hiki na kikujenge na upate yale ambayo yapo katika kitabu hiki. Na katika hii channel yetu ya Vitabu na Uchambuzi tunaendelea kujipanga vizuri kuwafikia watu wengi ili tuweze kuwa gawia maarifa ambayo tunakuwa tunajifunza kutokana na kusoma vitabu. Na wewe kama ndugu yetu, naamini unatutazama pengine ni mara ya kwanza, lakini mwingine umerudi mara nyingine, tunakushukuru. Na unaweza ukatazama video zingine ambazo zimeendelea kuziwekwa hapa, kwa sababu tunachambua vitabu vya aina mbalimbali, vitabu vya kisiasa, vitabu vya kiuchumi, vitabu vya kiroho, vitabu vya kukujenga kimaarifa, vitabu vya aina mbalimbali, au niseme aina zote ambazo tunaweza tukakufikia. Na kwa sababu tumejikita katika maarifa na tunatamani jamii yetu iwe na ubora katika maarifa, basi utusaidie kuweza kusubscribe hapo ili YouTube waweze kuendelea kutupelekea ujumbe wetu mbali zaidi. Na hilo ndio itakuwa jambo moja kubwa sana umetufanyia na umetusaidia ili kuweza kuwafikia watu wengi zaidi, kwa sababu unapokuwa na subscribers wengi inakuwa ni rahisi sana kuweza kuwafikia ujumbe wako unapoweka kufikia watu wengi, kwa sababu jamii yetu tunatamani sasa wakati huu iweze pia kuwa na mahali ambapo inapata maarifa chanya ya kuijenga jamii yetu. Basi ninakushukuru sana. Bila kupoteza wakati, sasa tuingie katika uchambuzi wa hiki kitabu ambacho kinaitwa Ishinde Tabia ya Kughairisha Mambo. Bila shaka umewahi kukutana na hali ya kutaka kufanya jambo na ukaghairisha au ukaacha. Na kitabu hiki kinajikita hii overcoming procrastination. Kughairisha kwa Kiingereza ni procrastination. Kwa namna ya kuweza kushinda hii tabia, kwa sababu wengine wanaahirisha, wanaghairisha mpaka inakuwa ni tabia. Mtu hawezi tena kufanya jambo lolote bila kulighairi. Sasa katika kitabu hiki tutakuwa tunaangalia namna mtu anaweza kaishinda hiyo tabia ya kughairisha mambo. Basi tuanze kuona tabia ya kughairisha mambo husababisha majuto, pia husababisha kufanya kitu chini ya kiwango. Kwa hiyo ndiyo changamoto moja kubwa ya hii tabia ya kughairisha mambo, kwa sababu itakufanya ufanye chini ya kiwango, lakini mbili, utakuwa una majuto, unasikia kujutia kwa sababu haujafanya vile ambavyo ilipaswa kufanyika. Na aliwahi kusema moja ya watu mashuhuri na bora, Mark Twain, anasema miaka 20 baada ya leo utajutia au utajilaumu zaidi kwa mambo ambayo hukuyafanya kuliko yale ambayo ulifanya. Kwa baada ya miaka 20 kutokea leo utajikuta upo kwenye majuto kwa yale ambayo hukuyafanya kuliko yale ambayo uliyafanya. Kwa hivyo uwe makini sana. Baada ya miaka 20 itakapofika utaona kama ulifanya mambo mengi Ambayo ulikuwa unatamani kuyafanya, basi utajisikia furaha kuliko kama ulighairisha. Kwa sababu kama ulighairisha au ulighairi mambo ambayo ulipaswa kufanya, basi baada ya miaka 20 au miaka 5 ukiangalia nyuma maisha yako utajikuta ina kuumiza na unajilaumu, unatamani walau ungefanya wakati huo una nguvu, walau ungefanya wakati huo ulikuwa na muda, walau ungefanya wakati bado pengine haujaoa, ukirudisha miaka hiyo nyuma, lakini unakuta au hujaolewa, lakini saa hizi unakuta majukumu yamekuwa mengi na yale uliyokuwa unatamani kuyafanya hukuyafanya. Hivyo ishinde tabia ya kughairisha mambo. Tunaendelea hapa hapa studio yetu vitabu na uchambuzi, basi tusonge mbele pamoja na hakikisha unabaki hapa hata mwisho kwa ajili ya kupata solution au suluhisho la kushinda hii tabia ya kughairisha mambo. Kwa nini watu wanaghairisha mambo? Sasa tuangalie utafiti ambao unajaribu kutuambia au unatuonyesha kwa nini watu wanaghairisha mambo. Utafiti wa kisayansi kuhusu kughairisha mambo. Kuna utafiti ulifanywa wa kisayansi kabisa kuonyesha kwa nini watu wanaghairisha mambo, na matokeo yake yanasema 20% ya watu duniani ni chronic procrastinator, yaani ni waghairishaji sugu. 20% ya watu duniani ni waghairishaji sugu. Na kwa sababu ya jambo hilo, basi kughairisha mambo huwa siku zote inakugharimu mwishoni. Kwa sababu ukighairisha basi mwishoni unakuja kugharimika. Msongo wa mawazo, kufanya kazi nyingi chini ya kiwango. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo inakupata ukiwa ni mghairishaji. Na sasa mwandishi anatufafanulia baadhi ya kitu hapa ambacho kitatusaidia. Anafafanua na kutambulisha kwenye mifumo kadhaa. Anasema kuna mfumo unaitwa limbic system. Limbic system na prefrontal cortex system. Na hii ni mifumo ambayo anasema ipo katika ubongo wetu au ubongo wako au ubongo wa kila mmoja au mwanadamu. Na hii mifumo inashindana kwa sababu wanadamu tunaendeshwa au tunajiendesha sawasawa na mifumo fulani ambayo iko katika miili yetu. Sasa kuna mfumo huu ambao unaitwa limbic system na kuna mfumo mwingine unaitwa prefrontal cortex. Kwa huu mfumo anasema hii mifumo iko katika vita katika ubongo wako wakati wote, ni vita inayoendelea wakati wote. Sasa tuone limbic system ni mfumo gani? Limbic system ni mfumo huu, ni mfumo unaofanya ujisikie raha unapofanya jambo fulani katika ubongo wako. Yani ukifanya jambo fulani unajisikia vizuri, yani unajisikia raha, yani kuna namna ambayo unajisikia vizuri ukifanya jambo fulani. Anasema huu mfumo hutoa hisia nzuri kama unapokula chakula kizuri, yani the way una feel, the way unajisikia ukila chakula kizuri, au unapofanya tendo la ndoa kuna namna unajisikia, au kuna namna unapopumzika ufukweni, yani upo kwenye bembea, yani kuna namna unajisikia raha, comfortable raha. Huo ni mfumo ambao unaleta hiyo raha na kujisikia hiyo raha, unaitwa limbic system. Unapozaliwa mfumo huu huwa umekomaa kabisa na huwa unajiendesha tu wenyewe. Yani huu mfumo wa limbic, pindi tunapozaliwa huu mfumo unakuwa tayari katika ubongo wako umekomaa na unajiendesha peke yake, wala hauhitaji jambo lolote kuboresha kwa sababu tayari umekomaa ndani yako. Lakini mfumo wa pili unaitwa prefrontal cortex. Prefrontal cortex, huu mfumo uko nyuma ya paji la uso. Yaani huu uko nyuma ya paji la uso na unakuongoza kufanya maamuzi mbalimbali. Na huu mfumo pia unaongoza kufanya maamuzi mbalimbali. Mfumo huu unakusaidia kujua kipi ni sawa na kipi si sawa. Kupitia mfumo huu unaweza kufanya tathmini ya kila jambo unalolifanya na ukapima madhara yake. Unapozaliwa mfumo huu unakuwa haujakomaa, unahitaji kujengwa ili uwe na nguvu. Naona kwa huu mfumo wa pili ambao ni prefrontal cortex unakuwa unategemea kufundishwa au kuwa trained ili uweze kuanza kufanya maamuzi sahihi. Unajua jambo lipi ni sawa na jambo lipi sio sawa. Kwa bila mfumo huu au bila kuwa na huu mfumo basi, au yani bila huu mfumo kufanya kazi nzuri, basi unajikuta unabaki kwenye ule mfumo wa kukupa raha.
Ule mfumo ambao ni limbic system. Lakini huu prefrontal cortex unakuwa haujakomaa mtu anapokuwa mdogo. Kadri unapozidi kukua unazidi kukomaa na unaendelea kufundishwa kuamua jambo gani ni sawa kwako na jambo gani si sawa. Na kadri unavyoendelea kuendelea kujifunza, basi unaanza kukusaidia katika kufanya mambo yako mbalimbali. Na kila unapoamua kufanya jambo la muhimu, mfumo wa limbic system hukuletea kuliacha, yani kuletea hali ya kuliacha ili ufanye jambo litakalo kustarehesha na kukupa raha japo si muhimu. Unaona, unakuta kila unapotaka kufanya jambo la muhimu au jambo la msingi kwa ajili ya maisha yako, unakuta kuna mfumo huu wa limbic system unakuletea hali ya kuliacha. Unataka uliache lile jambo ili ufanye mambo yale tu yatakayokupa raha, yatakayokufanya ujisikie vizuri. Kwa huo ndio mfumo wa limbic system. Lakini huo wa prefrontal cortex unakufanya ufanye mambo ya msingi na ya muhimu sawa sawa na unachopaswa kukifanya. Na udhaifu wa aina tano unaotokana na mfumo wa limbic kuwa na nguvu kwenye maisha yako. Kwa wale wote ambao mifumo ya limbic ina nguvu zaidi kwenye maisha yao, yani ile mifumo ya kustarehesha, kuburudisha, kuleta raha tu ina nguvu zaidi kwenye miili yao kuliko mfumo wa prefrontal cortex. Tuangalie udhaifu unaotokea kwenye maisha yao. Wa kwanza, udhaifu, utakosa nidhamu ya muda. Kwa ukiwa tu umeona muda huwezi ukauzingatia, basi ujue mfumo wa limbic una nguvu katika mwili wako kuliko mfumo wa prefrontal cortex. Na ukiwa na nidhamu ya muda utafanya unachopaswa kufanya hata kama hujisikii kufanya. Kwa mtu yeyote mwenye nidhamu ya muda anafanya anachopaswa kufanya hata wakati ambao hajisikii kama kufanya. Yaani haoni kama ule wanasema msukumo au mzuka, yani ile hamu ya kufanya haipo, lakini anajikuta anafanya kwa sababu mfumo wa prefrontal cortex una nguvu kuliko mfumo wa kumburudisha wa limbic system. Na namba mbili, utahisi kila wakati una mambo mengi yasiyoisha. Sababu kubwa ni kuwa na deadline nyingi zisizotakiwa. Naona kwa utajikuta unakuwa na deadline nyingi zisizotakiwa, kwa sababu kila unapotaka kufanya jambo la muhimu, basi unajikuta unaingia kufanya mambo ya kukupa raha, unaingia kufanya mambo ya kukuburudisha, kwa sababu unakosa hiyo nidhamu, unakosa huu mfumo wa kukusukuma kufanya mambo ya msingi. Na jambo lingine la tatu, kama mfumo wako wa limbic una nguvu kwenye mwili wako kuliko wa prefrontal cortex, basi utakosa hamasa ya kufanya mambo muhimu. Utakosa hamasa ya kufanya mambo muhimu. Kwa namba 4, lingine jambo litakalotokea kama mfumo wako wa limbic una nguvu, basi utakosa ari ya kufanya mambo kwa haraka. Lack of sense of urgency. Hufanyi kitu hadi deadline. Yaani utakosa ile msukumo wa kufanya mambo kwa uharaka. Kwa sababu ipo tu, nitafanya kesho, nitafanya kesho kutwa. Unakuwa ni mtu tu wa kugairi gairi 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 gairi, unagairi mambo hivyo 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 hivyo, kwa sababu mfumo yani huna mpaka deadline ikaribie ndio unajikuta unafanya. Na ukianza kufanya mambo kwa sana deadline imekaribia, basi unajikuta unaripua na haufanyi kwa ubora unaopaswa kufanyika. Na jambo lingine la tano ambalo litatokea, utakuwa ni mtu asiye na vipaumbele maishani. Maisha mpendwa au rafiki yangu ni vipaumbele. Kwa ukiwa ni mtu ambaye unafanya mambo tu yale ya kukuburudisha, yale ya kukupa raha, yale ya kukupa hamu na shauku ya kutulia tu, kustarehe, basi utakosa vipaumbele. Kwa sababu kuna mambo mengine kwenye maisha yanahitaji adjustment, yanahitaji kujisukuma, kujipush kuhakikisha yanatokea. Lakini kama utakuwa si mtu ambaye mfumo wako wa prefrontal cortex una nguvu, lakini mfumo wako wa limbic una nguvu, unakuwa unafanya yule mambo tu ya kukupa raha, ya kukupa burudiko burudiko tu, utajikuta hauna vipaumbele, kwa sababu life is all about priorities. Kwa unapoweka vipaumbele kwenye maisha yako, basi ndipo unaona mambo yanatokea na maisha yako yanakuwa bora. Aina tano za waghairishaji. Sasa tuangalie aina tano za watu wanaoghairisha mambo. Aina tano za waghairishaji. Ya kwanza kabisa ni wapenda mzuka, thrill seeker. Thrill seeker, wapenda mzuka. Anasema wanapenda kufanya mwishoni na wakifanikiwa ndio furaha yao. Yaani mtu afanye jambo anastulia, Anatulia, anasubiri deadline imefika. Yaani kama ilikuwa ni darasani assignment afanye, anasubiri mpaka deadline inapokaribia ndo anakimbizana, anakimbizana, anakimbizana. Alafu akimaliza anajisikia vizuri. Yaani hapo ndo anasikia furaha kweli kweli kwa sababu ametumia ule muda wa deadline, amejibana bana bana bana, baadaye amefanikiwa kufanya hilo jambo. Kwa hao wanaitwa thrill seeker, wanataka mzuka. Wanasema kemikali za kulichochea, wanapenda wakifanikiwa ndo furaha yao. Kemikali za kuchochea furaha mwilini, happy chemical, kuna endorphins, adrenaline na dopamine. Kemikali hii jambo la kusisimua linapofanyikiwa huwa zinaachiliwa kuongeza mzuka, hivyo hujikuta mtu anakuwa teja wa kughairisha. Naona kwa anaendelea kutupa ufafanuzi mwandishi wetu kuwa moja ya kemikali ambazo ziko mwilini ambao nyingine zinasababisha, zinachochea vichocheo. Hizi kemikali ambazo zinaleta vichocheo kwenye utendaji wa mwili, basi ni anazungumzia mfano kuna endorphin, kuna adrenaline. Hii mtu anaposhtuka unakuta inampa ukakamavu au inampa ile, mtu anapokuwa ameshtuka na kitu, basi unajikuta ameshtushwa na jambo, basi hii adrenaline inaachiliwa kwa ajili ya kumpa utayari wa kukabiliana na jambo hilo, au inampa nguvu, atakimbia, inampa mwamsho fulani. Lakini kuna kitu kinaitwa, au kuna hii kemikali nyingine inaitwa dopamine, nayo ipo katika ubongo wako. Unapofanya jambo fulani ukafurahia, ukafikia furaha, ile inaachiliwa, inakuwa inaachiliwa. Kwa inapoachiliwa unajikuta unajisikia vizuri, unakuwa teja wa hilo jambo, au unakuwa addicted, unakuwa na uraibu wa kuendelea kufanya lile jambo ili ujisikie vizuri. Unapofanya tena na tena unajisikia vizuri, unapofanya tena na tena unaendelea kujisikia vizuri kwa kufanya tena na tena na tena jambo hilo. Basi aina ya pili ya waghairishaji anasema wanapenda au wanaoendeshwa na maoni ya watu. Hawa waghairishaji wa aina ya pili ni wanaendeshwa na maoni ya watu. Kundi hili wanaogopa lawama, avoiders and attention seeker. Wanapenda wanaogopa lawama, lakini wanapenda attention, wanapenda kuonekana. Anasema kanuni ya miaka 18, 40, 60 ya Daniel Amen. Miaka 18 unatazama sana maoni ya watu kuhusu wewe. 40 unaanza hujali tena. 60 unagundua hakuna mtu alikuwa anajali kama ulikuwa ulivyokuwa unafikiri. Unaona, kwa anajaribu kutupa kanuni moja kwa hawa watu wanaghairisha mambo kwa sababu tu wana attention seeker, wanataka watu wawape umakini. Kwa kama wanataka hiyo watu wawape umakini, anazungumza anasema kuna kanuni hii ya huyu mtu anaitwa Daniel Amen, anasema ni kanuni ya miaka 18, miaka 40 na miaka 60. Anasema mtu mwenye miaka 18 mpaka hapa katikati kufika 60, kufika 40, mtu anasema watu watanionaje? Nikifanya hili watu watafanyaje? Nikifanya hili itakuwaje? Kuna kuta kila anachofanya anakuwa anajali sana watu. Lakini akifika miaka 40 anasema nimejali sana watu, sasa sijali tena kuhusu mtu. Mimi nitafanya kile ambacho ninapaswa kukifanya. Kwa anapoendelea kufanya kile anachokifanya, anaenda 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 anafanya anafanya. Akifika miaka 60 anakuja kugundua hakuna mtu alikuwa anajali kuhusu yeye wala anamfikiria yeye. Kwa kumbe ni vizuri kujua mapema kwa usighairishe mambo yako ya msingi kwa kuogopa watu. Kama kuna jambo ambalo unapaswa kulifanya ni la msingi, anza kulifanya sasa hivi, usisubiri watu au usijali watu watasema nini au itakuwaje. Wewe fanya kinachopaswa kufanyika. Na attention seeker wanataka positive comment ya watu ili waendelee kufanya. Ikiwa kinyume wanaacha. Kwa ukiwa na attention seeker unakuwa umefanya jambo unasubiri watu waseme, bwana hiyo nzuri sana. Lakini hata kama jambo sahihi watu wasipolisifia unaacha. Hiyo sio sawa sawa, na utajikuta unaendelea kuwa mghairishaji. Ukitaka kufanya kuwa substantial, kuleta matokeo kwenye maisha, lazima uhakikishe hata watu wasiposifia, kama tu unaenda uelekeo sahihi na unafanya jambo sahihi, hakikisha uachi, unakomaa nalo mpaka litokee. Hiyo ndiyo itakuwa namna nzuri ya kuweka msisitizo. Na aina ya tatu ya waghairishaji wanaogopa kulipa gharama ya maamuzi yao Naona hii ni aina ya tatu ya waghairishaji, wanaogopa kulipa gharama ya maamuzi yao. Anasema kila maamuzi unayoyachukua leo kuna wajibu unaokuja pamoja nayo, hivyo usiogope kulipa gharama ya maamuzi yako. Kwa kama kuna maamuzi yoyote utaamua kuyaamua leo hii, huwezi ukakwepa gharama. Kila maamuzi mazuri au mabaya yana gharama yake ya kuilipia. Kwa kama utaamua maamuzi ya namna fulani, kuwa tayari kulipa gharama kuhakikisha yanatokea maamuzi hayo. Na aina ya nne ya waghairishaji, wanasubiri ukamilifu wa jambo au perfectionist. Hawa ni watu ambao wanataka kila kitu kikae sawa ndipo wachukue hatua. Kama anataka kuanza biashara, anataka awe na mtaji, awe na wateja, awe na frame, awe na kila kitu. Kunakuta hawa wanashindwa kuchukua hatua kwa sababu wanasubiri ukamilisho wa kila kitu. Na ukiwa mtu wa namna hiyo perfectionist, utajikuta hauwezi ukachukua hatua ambazo zitakugeuza au zitaleta matokeo kwenye maisha. Utabaki kuwa mghairishaji, mghairishaji, mghairishaji. Na anasema hakuna siku kila kitu kitakuwa sawa ili uanze kufanya unachofanya. Kanuni ya maisha ya mafanikio ni kuanza na ulichonacho huku ukisubiri unachotaka. Kwa hiyo ndio kanuni ya maisha ambayo ukiijua itakusaidia. Unaanza na ulichonacho, bali unaendelea mbele kwa kusubiri unachokitaka. Ila usisubiri kila kitu kikae sawa, kwa sababu siku hiyo haitatokea. Kwa aina ya nne ya waghairishaji ni wanaosubiri kila kitu kikae sawa, na aina ya tano ya waghairishaji ni wanaojirundikia mambo mengi pasipokuwa na umuhimu, busy procrastinators, watu ambao wanajirundikia mambo mengi. Anasema huwa wako busy na mambo yasiyo ya msingi. Wako busy lakini hauna matokeo. Yaani hawa watu ni wako busy, wako busy muda wote. Kwenye kitabu chake anatoa mfano wa nzi. Anasema nzi ni yuko busy muda wote, lakini mwisho wa siku hakuna anachozalisha. Wakati nyuki yuko busy na mwisho wa siku unakuta matokeo ya ubize wake unaiona hasara. Anasema kuna watu ambao unamkuta Januari yuko kwenye biashara ya vitenge, mara sijui umekutana naye Februari yuko bize na ndizi, yani ni mtu ambaye yuko bize, ni hai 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 hai, lakini mwisho wa siku hana matokeo yoyote kwa sababu ni mgairishaji, hana kitu kinaitwa focus, kuendelea kufanya kile kitu ambacho anapaswa kukifanya. Lakini mbinu za kutumia ili kushinda hali ya kughairisha mambo. Sasa tuangalie mbinu za kutumia ili uweze kushinda hii tabia ya kughairisha mambo. Ya kwanza, hakikisha unajua sababu ya msingi kwa nini unaghairisha mambo. Kwa hapa hakikisha unajua sababu ya kwa nini unaghairisha. Lakini mbili, lazima ukubali kuwa changamoto ya kughairisha ni changamoto haswa unayopaswa kuitatua. Kwa lazima pia ukubaliane na jambo hili kuwa changamoto ya kughairisha unakabiliana nayo na unapaswa kuiacha. Lakini kuwa na mpango unaoeleweka wa jinsi ambavyo unaweza kulitatua tatizo hili hatua kwa hatua. Kwa hapa pia unapaswa kuwa na mpango ambao utakusaidia kulitatua jambo hili hatua kwa hatua. Sasa tuangalie hili hapa. Sema namba moja, jambo la msingi, ifahamu mbinu ya dakika mbili, 2 minute rule. Sasa hii ni kanuni ambayo mwandishi anaanza kuisisitiza kwa ajili ya kukusaidia usiwe mghairisha mambo. Ya kwanza hii hapa, hii njia wanaotumia watu waliofanikiwa huwa tayari kufanya yale waliofeli wanashindwa kufanya. Kama una kitu unapaswa kukifanya, unajua hakitachukua zaidi ya dakika 2, unapaswa kukifanya bila kughairi. Kabla hujaghairi, tafakari jambo hilo unataka kulifanya litachukua muda gani. Kanuni ya Allen, get thing done. Kwa hii ni kanuni ya huyu jamaa anaitwa Allen, na anasema get thing done. Kwa hiyo unapaswa kuangalia kama una jambo unaweza kulifanya, basi angalia litachukua muda gani. Kama ni jambo ambalo yani ni chini ya dakika 2 au dakika 2, hakikisha unalifanya bila kughairi. Kanuni ya inertia ya Isaac Newton. Ugumu wa jambo uko pale mwanzoni. Ukianza kufanya kitu, nafasi ya kufanikiwa katika hicho ni kubwa zaidi. Hivyo anza kufanya, urahisi unakuja unapoendelea kufanya. Na katika wale wanafunzi wa physics mnajua law of inertia, kwa kitu kikitulia mahali Nguvu ya kukiondoa pale inapaswa yani itokee external force ambayo itakisukuma kianze, na kikianza kuondoka pale, basi uendelezaji wake wa mwendo unakuwa ni rahisi. Kwa kuna kanuni ya 2 minute rule na kuna kanuni ya inertia ya Isaac Newton. Na ukianza jambo kwa dakika 2 hutoishia hapo tu, utaendelea. Kwepa mtego wa Brown Trias unaokufunga, unaokutaka ufanye mambo mepesi tu kwa kuwa na dakika 2 tu za unafanya uliotaka kughairisha. Unaona, kwa kianza jambo kwa dakika 2 unajikuta unaendelea mbele na unakwepa huo mtego ambao brain trick, trick ya ubongo ambayo inakufanya ufanye mambo yale tunayojisikia raha lakini au mepesi mepesi, lakini unakuta ukianza kufanya jambo kwa dakika 2 basi unajikuta unaendelea kusonga mbele kwa jambo lililokuwa ni sahihi. Unajua gharama ya kughairisha? Hakikisha unahesabu hasara unayoipata kwa kughairisha ukilinganisha na faida ya kughairisha. Kwa kabla hujaghairisha, hakikisha unajua hasara utakayoipata utakapoghairisha kufanya jambo hilo na faida utakayoipata kama utalifanya jambo hilo. Na baada ya hapo utakuwa kwenye neutral ground ya kuweza kuamua jambo lako. Weka vipaumbele kila siku, viandike na muda wa kuvifanya kila siku. Kwa kila siku unapaswa kuwa na to do list yako ambayo unaandika muda na mambo unayotaka yafanyike siku hiyo, na yani hii itakusaidia kuendelea kukusukuma kuhakikisha unatimiza yale unayotaka kuyafanya kwa siku hiyo. Na andaa orodha ya kuifuata kwa siku unayoifuata, itakusaidia kujua mambo ya msingi kwako na zaidi tambua yanayokusumbua. Zaidi sana ubongo unapenda kushinda, hivyo ukiona orodha unapambana kumaliza haraka ili uwe huru na uonekane umeshinda. Kwa hiyo sasa anakupa pia ni saikolojia iliyo nyuma ya ubongo. Kwa ubongo unapenda kufanya jambo ukapata ushindi. Kwa ukiona kuna mambo umeyapanga, umeyaweka moja, mbili, ngapi, labda mambo 10 unataka yatokee, ubongo utakupa nguvu ya kukusukuma ufanye haraka haraka yale 10, alafu ujisikie vizuri uonekane umeshinda. Kwa hiyo pia ni mbinu nzuri katika kuipanga siku yako. Lakini jambo lingine, kutumia kughairisha mambo kwa faida yako. Tumia kughairisha mambo kwa faida yako. Mbinu ya kughairisha mambo yasiyo muhimu na kufanya mambo muhimu. Kwa airisha yote ambayo sio ya muhimu ukifanya mambo ya muhimu. Kwa tumia hii mbinu kwa faida yako mwenyewe. Kuna positive procrastination, yani kuna ughairishaji chanya. Na hapa unaghairi kufanya yasiyo muhimu ili ufanye yaliyo muhimu. Kipimo matumizi ya muda wako. Unaanza kujipima, angalia namna unatumia muda wako ni kwa namna bora au hapana. Mbili, matumizi ya pesa zako. Tumia pesa zako kwa ajili ya mambo ya muhimu tu. Usitumie pesa yako kwa ajili ya kuwafurahisha wengine huku mwenyewe ukiwa na changamoto. Kwa hili nalo ni jambo la muhimu sana kuzingatia. Matumizi ya muda wako, matumizi ya fedha yako, haya yote yanaweza yakatuonyesha vipaumbele vyako ni vipi. Na jenga tabia mpya za mafanikio. Jenga tabia mpya za mafanikio. Na siri ya mafanikio ipo kwenye tabia zako. Jenga tabia ya kutoghairisha mambo. Tabia nzuri ni ngumu kuijenga na ni rahisi kuiacha. Tabia mbaya ni rahisi kuijenga na ni ngumu kuiacha. Kwa hapa sasa unapaswa kujua, ikiwa unataka tabia nzuri kwenye maisha yako, unapaswa kuanza kuijenga. Kama umeambiwa ni ujenzi, basi ujue pana ugumu, na kwa sababu ni tabia nzuri ni ngumu kuijenga, ni rahisi kuiacha. Na tabia mbaya ni rahisi kuifuata au kuanza kuifanya, lakini pia ni ngumu kuiacha. Kwa hiyo inabidi uwe macho sana unapoanza kuchagua jambo la kulifuata na kulitekeleza. Kwa hizi tabia za mafanikio unapaswa kuwa makini nazo ili uzijenge ziwe kwa ajili ya mafanikio yako na ustawi wako. Na unaona tabia hujengwa kwa muda mrefu. Yaani wengi hupenda Kuwa unafanya jambo kwa ukubwa mara moja liishe, wakati kanuni ya kujenga tabia ni ufanye kidogo kidogo mara nyingi. Unaona, wengi wanataka akifanya jambo analimaliza kabisa, anakuwa amemalizana nalo, lakini kujenga tabia linataka ufanye jambo hilo hilo, urudie rudie urudie rudie, baadaye unaanza kufanya hata bila kufikiria, unafanya na matokeo yanakuwa yale yale, kwa sababu umezoea, umefanya tena na tena na tena na tena, baadaye unajikuta umebobea katika jambo hilo. Na unapaswa kutazama mchakato wa kukupeleka unapotaka zaidi ya kutazama matokeo unayo ya unapokwenda. Kwa unaangalia unapenda kwenda mahali fulani, unapenda matokeo, unataka kuwa tajiri, unataka kuwa tuseme unataka kuwa tajiri mwishoni. Yaani matokeo ya mchakato unataka uwe tajiri. Sasa huku kuna mchakato wa kuwa tajiri. Lazima uanze kujua kanuni za namna ya matumizi ya fedha, namna ya kupata fedha, namna ya kuzitunza fedha ulizozipata, namna ya kuwekeza, namna nzuri ya yani mindset nzuri, namna fulani ya fikra ambazo unakuwa nazo bora kwa ajili ya fedha na mali. Kwa hizo zote unakuta ni mchakato wa kukupeleka kule kwenye lengo lako la mwisho. Lakini kama unatazama tu matokeo hautayafikia, lakini unapaswa kutazama zaidi mchakato kuelekea kwenye matokeo. Sayansi ya kutengeneza tabia mpya. Kila tabia inapaswa kuwa na mfumo au kiini wezeshi au kiwezeshi. Lazima kila tabia iwe na uwezeshi. Hii ni sayansi ya kujenga tabia mpya. Ya kwanza kabisa, kikumbusho, reminder. Kwa ili tabia ijengeke lazima iwe na kikumbusho, reminder. Kwa jambo fulani itakapofanyika, natakiwa kufanya hivi. Kila fulani, ndio maana kuta mashuleni tulipokuwa shule za misingi unawekewa kengele. Unaposikia kengele imegonga unapaswa kuwa assemble. Ukisikia nini unapaswa kuwa hivi. Ukisikia kengele imegonga unapaswa, yani hivyo unawekewa kumbukumbu. Kwa kumbukumbu inapokuwepo unaweza ukaweka kama ni kwenye simu yako, unaweza ukaweka alarm kwa nitakapoona alarm imeita basi najua ni jambo fulani la kufanya. Alarm imepiga nafanya jambo fulani. La pili, kitendo kinachofuata au kitendo unachofanya, routine action you take. Unaona, kwa ukipata ile reminder ikapigwa alarm, unajua kitendo kinachofuata ni kuamka. Unaamka au unachukua kitabu unaanza kusoma. Kwa sababu yani hivyo haijalishi umechoka au hujachoka, lakini umejiwekea huo utaratibu kwa nikisikia hiki nafanya hiki, nikisikia hiki nafanya hiki. Kwa hiyo ndio inajenga tabia mpya. Na jambo la tatu ni faida unayoipata, reward. Kuna faida ambayo unaipata baada ya kuchukua hiyo hatua. Basi unajikuta faida yako kama ilikuwa ni kusoma, basi umepata maarifa. Faida yako umejua kitu kipya. Huu mfumo ni kwa mzunguko wa haya matatu. Kwa kujenga tabia ni mzunguko wa kikumbusho, reminder, ni kitendo kinachofuata, routine or action to take, na jambo la tatu basi faida, reward. Kwa unaanza reminder, action to take, then unapata reward. Hivyo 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 hivyo, basi tabia mpya inatokea na inajengeka kutokea hapo. Na unaanzaje kujenga tabia mpya? Kwanza weka kikumbushio sahihi kutoka katika tabia zako za sasa. Kikumbushio kikiwa sahihi utaweza kujenga tabia hii. Kwa hakikisha unaweka kikumbushio, reminder sahihi. Lakini usijaribu kujenga tabia mpya nje kabisa ya zile za zamani. Hiyo nayo inaweza kukusumbua kama utataka kujenga tabia mpya nje kabisa na zile za zamani. Yani kuna namna fulani jiunganishie. Kama kuna kitu fulani unafanya hiki, basi tumia muda ule kufanya kitu hiki. Yani kama replacement, badilishia kwanza kufanya jambo lingine. Nyingine, fanya tabia mpya iwe rahisi kuianza. Yani tengeneza tu namna ambayo itakufanya hiyo tabia mpya unayoiweka iwe rahisi kuianza. Na jambo lingine ni jipongeze unapoweza kufanya sehemu ya tabia mpya. Kwa ukitaka umefanikiwa kufanya tabia mpya ambayo ulikuwa unaitaka, basi usiache ikapita tu, jipongeze. Namba nyingine ya kutusaidia, stick on your schedule, not on your performance. Hakikisha unabaki kwenye ratiba yako au kwenye ule mwendelezo wa tabia yako kuliko kwenye tendo moja moja. Na jambo lingine, tafuta mtu wa kukuwajibisha. Hakikisha unakuwa na mtu wa kukuwajibisha. Nataka kujenga tabia ya maombi, kila siku uwe na mtu wa maombi na sala. Hakikisha una mtu ambaye anaweza kukuwajibisha na mkawajibishana na ikawa vizuri. Lakini the best way to abandon habit is to replace it with a new one. Kwa hiyo ndio namna Rahisi sana ya kuweza kubadilisha tabia ni kwa kuibadilishia, kuiwekea tabia nyingine mpya juu yake. Basi kwa kufikia hapo, mimi nitakuwa sina la ziada kutoka hapa studio yetu Vitabu na Uchambuzi. Ninakushukuru sana kwa sababu umeambatana na sisi tangu mwanzo tulipoanza kuchambua kitabu hiki Ishinde Tabia ya Kughairisha Mambo, na ninafurahi mpaka tumeambatana hata hapa. Unaweza ukasubscribe hapo kama ulikuwa bado hujasubscribe, ili tuweze kuwafikia watu wengi zaidi na ujumbe wa kuleta uchanya kwenye maisha ya watu wengine. Na zaidi sana unaweza ukatuandikia kwenye comment hapo chini kama kuna kitu chochote umejifunza, kama una ushauri wowote au una kitabu natamani tukichambue, basi tutapokea kwa uchanya sana mawazo yako, na sisi furaha yetu ni kuona sisi sote tunaendelea kuwa familia moja ya watu ambao tunapenda maarifa. Na unapokuwa katikati yetu ya watu ambao tunapenda kujifunza na kutafuta maarifa, basi upo katika sehemu sahihi sana ya watu ambao wanaelekea katika kesho bora za maisha yao. Basi usiache kusubscribe ili tutakapoweka video yoyote mpya na tutakapoweka uchambuzi mwingine utaupata, na vile vile utakuwa ni mtu ambaye utanufaika na yale ambayo tunaendelea kuyaweka mahali hapa. Basi kutoka hapa Vitabu na Uchambuzi Studio, mimi ni mchambuzi wako Japhet Katana. Ninayo furaha sana kwa kuambatana pamoja na mimi, na ninakuaga kutoka hapa Vitabu na Uchambuzi Studio. Bye bye. We appreciate you. Thank you.